Ndo kafa. Kamuuliza sasa nani kafa? Sasa si anaitwa nani? Sijui kantajia nani? Kichwa Ududu.
Kichwa Ududu mwanangu.
Sasa sijajua mwanao wewe au mwanangu mimi pengine sijajua.
Jamani kakaangu.
Kafa.
Huyo Kichwa Ududu?
Kafa.
Mwanangu,
Mama.
Alipolala ndo kalala hapo hapo.
Wewe kondaki kweli kakaangu amekufa?
Sasa kwa nini kuongope? Kichwa Ududu kafa.
Jamani mwanangu.
Kaka amekufa Mungu.
Mama, inauma hiyo. Lakini kaza kidogo.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Huyo kafa.
Mwanangu. Na wewe umeondoka mwanangu, Mungu wangu.
Shemeji.
Naumaga hiyo.
Shemeji.
Shemeji umekufa?
Wenyewe. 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 Kaka, wewe ndo kakake na Mshana?
Yes, ndio mie.
Mdogo wako Mshana, ile anatokea tu barabarani, kala mzinga, uso na pua, amegongana na fuso. Hapa ninachoongea hapa, watu wanambeba, wanampeleka hospitalini.
Wewe, huyu mdogo wangu Mshana huyu?
Huyu Mshana. Kila siku tunashinda naye kijiweni namjua. Yaani kilichobakia hapa ni kumuombea tu kwa Mungu, kwa sababu sisi tunampenda na Mungu anampenda zaidi.
Alisema anaenda kunichukulia chakula. Kwa hiyo unamaanisha amekufa?
Ndio amekufa.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tunapewa binadamu haijawahi kukwepeka.
Shakira. We Shakira. Shakira.
Mbona tunamshana kwa staili hiyo bwana? Kwani tunasumbuana? Si uniamshe polepole.
Nisikilize. Nimetoka hapo nje hapo nimekutana na anko wako kafika. Moja kwa moja nikajua tu lazima atakuwa anataka kujua ni kipi ambacho kilikutoa hapa na kwenda nyumbani kwake. Sasa usisubutu kumwambia chochote. Wewe mwenyewe unajua mimi huwa sipendagi mtu yote ajue situation ambayo sisi tunaipitia. Ila wewe tu ulopokaji wako bla bla nyingi to unaanza kuongea mara oh mume wangu hivi ananilazimisha unyumba na nini, ndio vitu gani? Sasa sitaki ukalopoke hapo nje. Situation tunaipitia mimi na wewe hapa ndani sitaki mtu yoyote aijue, na hata mama nilikuwa sitaki ajue, lakini wewe ulopokaji wako mpaka leo mama anajua. Sasa sitaki ukifanya hivyo utanitibua. Oho, hebu jiandae kutondoka.
Kwa hiyo hutanisumbua tena.
Hebu fanya hivyo bwana, mambo ya kusumbua ndo nini? Hiyo si haki yangu, lazima nitaitakaga tu siku yote. Hebu fanya hivyo kwanza uje huku tuongee na mjomba.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Mjomba, Karibu sana.
Nimekuja muda mrefu sana hapa, nachoma choma mahindi tu. Mnafanya fanya nini huko? Mimi nimekuja kufuatilia masuala yenu. Mnaishi vipi sasa hivi? Imekuwaje?
Mjomba, unajua nilikuwa najaribu kumwamsha mke wangu maana alikuwa amepumzika. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kidogo kumwamsha ili aje tuzungumze. Mama! Mama! Hebu njoo kuna mgeni huku.
Haya.
Oh, ah.
Kamote.
Dogo uko wapi?
Mimi niko home.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe nipo ukweni kwangu hapa. Na hapa ukweni kwangu kuna matatizo makubwa. Shemeji yangu Kichwa Ududu tumepata taarifa amefariki.
Amefariki?
Nani tena amefariki?
Da.
Wewe mbona uongei? Nakuuliza nani amefariki, unafokafoka tu na hema. Tuambie nani amefariki?
Kweli kifo hakina ndugu. Alinipigia simu sasa hivi ni kaka Kamote.
Ameniambia kwamba shemeji yake Kichwa Ududu amefariki.
Eh? Kichwa Ududu amefariki? Yule mtoto wa Ashura Kiuno?
Da.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, yule mtoto alafu amekufa bado kijana mdogo tu. Ah, hivi lakini hivi nitapata kweli simu yangu? Maana nilikuwa namdai yule.
Mama, marehemu hasemwi vibaya. Kama ni swala la deni, ngoja kuna process lazima zitafuatwa, vitu vyako utapata. Sasa mambo kwanza kumsema tena vibaya ametoka wapi? Mimi naona jambo la msingi hapa jamani, hebu twendeni kwanza huko huko msibani tujue kipi kitakachoendelea. Ujue wale ndugu zetu wale. Ah, mjomba, kwanza samahani sana, lakini mimi nilikuwa naomba uturuhusu mara moja tufike msibani alafu tutakuja kuendelea na kikao.
Kihekima ili swala twende sote. Sababu msiba ni wa kakaako. Kakaako wewe na mimi ni kama ndugu. Twende tukazike huko, tukija tunamaliza maswala ama matatizo yote. Msiba ni mkubwa sana. Twende tukazike jamani.
Ah, basi haina shida mjomba, nashukuru sana. Mama, basi twendeni. Mke wangu, hebu funga mlango twendeni.
Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Ndugu yangu, hapo unapoona katika hii familia mtoto wa kiume pekee ndio huyo ambaye umetupa taarifa kafa. Kwa maana hiyo hapo amebaki wanawake watupu. Yule mke wangu ndo kama vile sasa hivi anapiga nduru, bado mama mkwe anapiga nduru, shemeji yangu ndo kabisa yule hana ustahimilivu, mwili mdogo ule pesha kazimia. Kwa maana hiyo hili jambo ni la kwangu.
Nani kafa?
Bwana zumbukuku nini? Wewe unataka tupata taarifa hapa nani kichwa ududu kafa au
Sorry bwana, wajue tatizo maneno mengi. Mara sijui shemeji yangu, mara sijui nani kazima, umenichanganya. Sasa mimi nakuwa pole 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 pole.
oh, nani malaya wake na kichwa ududu.
Ah, bwana we, acha bwana. Sasa mbona yeye hajafa?
Unataka afi naye?
Sasa hapa cha msingi, wewe si ndio umesema mwanaume? Kwa hiyo mimi mwanamke, si ndio?
Hiyo umesema wewe. Ila mimi ni mwanaume kweli tena lijali.
Na mimi mwanaume. Kwa hiyo tuko wanaume wawili. Sawa? Kwa hiyo cha msingi tuangalie tunafanyaje msiba wa kwenu, mimi jirani mwema.
Kama ndivyo, nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru mno.
Kama mtakuwa mko vizuri, tuchukue hela tuwatumie kule, wasafirishe mwili, walete, mazishi yaendelee na taratibu zingine.
Mimi ninavyokuambia hivi, katika hii familia hawana mbuni mbovu. Kiufupi ni hamna hela. Hapa hii kesi nikisema niseme hivyo itakuwa ya kwangu na nitazalilika mtaani. Cha kufanya tu kama inawezekana, waambie huko huko aziko hata na site, sisi tutaenda kuonaga kaburi mwaka tukipata hela.
Wanazikwaje na site? Yule ndugu yangu mimi, yule ana hela. Wajua hela? Safi hela, hela. Kwa hiyo naweza nikaongea naye mimi na mmudu. Chonga naye vizuri, anatoa hela zake, wanazika huko huko. Kishazika tayari, huku sisi tunaendelea taratibu zingine, maisha yanaenda.
Basi hiyo limeisha ndugu.
Sawa. Sasa unatakiwa ujikaze. Si umesema ndio mwanaume? Unatakiwa ufanye nini?
Jikaze.
Ujikaze. Sio unatoka hapa uenda huko unaanza kulia lia kama mwanamke. Takukata makofi. Upuzi sitaki.
Mimi sitolia hapa.
Sasa yaani amekufa huyo kijana kabisa.
Ah, basi sasa na wewe basi ndugu yangu nini shida? Wewe ndo mwanaume. Unaambia nijikaze mimi wewe mwenyewe unalia. Ndio nini hiyo? Twende sasa hivi tukandae taratibu. Wote wamechoka le. Tukandae pilau.
Umesema kwa pilau?
Lazima liwepo.
Kama pilau lipo basi haina neno.
Ah, twende.
Si pilau lipo?
Lipo, twende.
Oa, Lakini nini babu? Na inabidi tuwahi, mdogo wangu yupo hospitali. Sasa unanisababisha nini? Unanisababisha nini?
Bro, mshana yupo hospitali wala nini?
Hayuko hospitali.
Kivipi yani?
Yaani ipo hivi, Mshana yupo kijiweni, ameniagiza nije kucheza tu trick pale nyumbani ili tu yule demu aondoke.
Hivi nyewe mna akili timamu kweli nyewe? Mnajielewa? Mnacheza na kifo? Ah, Mshana!
Umesikia bwana? Hasa mimi kuhusu mipira iliyokufa. Hasa mimi si ndio vitu vyangu. Nikiona najipitisha haelewelewi, napita naye shwa. Ah! Lazima mbona unanipiga kama hivyo?
Wewe mshamba mjinga mpuzi nini? Hivi unafanya masiara na kifo wewe? Eh? Hivi wewe unakutuma mtu aje aniambie kuhusu wewe umepata ajali? Unakijua kifo wewe? Yaani hii yote ni kwa sababu unataka umchezee binti wa watu. Yaani umchezea binti wa watu unasingizia kifo. Unafanya masiara na kifo. Eh? Mshana. Malipo ni hapa hapa duniani.
Hasa ndo unipige? Au kwa sababu tumezaliwa tumbo moja? Unatoka huko ulikotoka huko unakuja kunipiga piga hapa, afu unanipiga hadharani mbele za watu. Mambo ya wanawake yale tu tunamaliza mtaani mpaka unakuja unanizalilisha huko. Afu bro nakuheshimu unajua. Kitu sichokijua tunakuja kukatana sio muda. Mimi nakuchana bro.
Ah, wanikataa sio?
Nakukataa.
Sasa sikiliza. Kuanzia leo mimi sio kaka yako tena. Na tusijuane. Na tusijuane.
Fresh tu, fresh.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Mbona sijaelewa? Yule si kakako, mbona kakupiga kama hivi?
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Ah, bro mshamba yule. Leo bwana nimechukua pisi ile, nimeikuta pisi imezagaa zagaa, nikasema kwa heshima ni nao wapi? Mtaani. Sasa nafika mtaani kama kawaida nikabutwa zangu. Nimemaliza pale, nimemdanganya dogo kwamba naenda kufanyaje kuchukua kiepe. Ndio nikadanganya zangu kumbe nakuja huko. Sasa nafika huko nikakutana na muni wangu fulani yule hapo njiani. Nikampangilia ile aenda mwambie blaza kwamba nimepata ajali. Si unajua ile pisi iondoke kule, kwa sababu nisipofanya hivyo yule demo ataendelea kubaki pale. Sasa ndio huko sui dogo kaenda kumchana bro huko. Ndio amekuja sana speed kama hivyo.
Sawa, mshana umezingua. Yule kakako anatakiwa ubadilike mwanangu. Unachukua mademu na ongopa umekufa. Muda mwingine mademu anakuwaga ni malaika ashari, wengine wanakuwaga malaika wa heri. Unaweza kawa malaika ashari yule afu kajeleta minuksi. Umefeli sana mwanangu. Wakipengeleka umefeli.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo. Ashura kiuno.
Makombo.
Ya bunayya, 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 ya bunayya,
Sasa mimi nakuita alafu unaondoka.
ya
Unamaanisha nini?
bunayya, ya
Hivi unajua ni nini ambacho mimi nakipitia saizi katika maisha yangu? Au unajua ni nini hatima ya maisha yangu? Haisam, Wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza kuona mwili wangu, na wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza kuvunja usichana wangu, na wewe huyo huyo ndo mwanaume ambao umefanya niwachukie wanaume wote katika hii dunia kwa kutokuziheshimu hisia zangu. Haitham, labda nikwambie kitu. Katika maisha yangu sikutegemea kupitia maisha ambayo nayapitia kwa sasa. Sikutegemea kuja kuishi maisha magumu kama ninayoishi kwa sasa. Hivi unajua nilikupenda, lakini kwa kutokujali hisia zangu umefanya nipitie maisha magumu sana. Yaani umefanya niishi maisha ambayo hata sikutarajia kwamba nitakuja kuishi maisha kama haya. Haitham, wewe ni mwanaume ambaye hujali hisia za mwanamke kabisa. Hadi babangu amenikataa. Babangu hataki kuniona kabisa. Hajali nakula nini, navaa nini, hajali kitu chochote kuhusu mimi. Hivi unajua ni wakati gani ambao mimi napitia kwa sasa? Unajua napitia nini katika maisha yangu sasa hizi? Huwezi jua. Huwezi jua kwa sababu hujali chochote kuhusu mimi.
Sasa hapo kosa langu mimi liko wapi? Eh? Kosa langu ni kumleta mjomba nyumbani kwangu? Isitoshe wewe ni mtoto wa mtu. Siwezi nikakuchukua wewe moja kwa moja nikaja nikaishi na wewe pasipo na ridhaa ya wazazi wako wewe. Sijui unanielewa? Inabidi wazazi wangu mimi na wazazi wako wewe wakae chini wakubaliane kwamba bana, mtoto wetu anakuja kuishi kwenu. Kingine, nimeanza kazi muda mfupi sana. Na kazi yangu mimi nasimamia katika sheria. Unalijua hilo. Kwa pia ukija hata katika upande wa kazi wangu pia inanibana, ni ngumu. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Sijui unanielewa? Haya, kosa langu mimi hapo liko wapi jamani? Kosa langu mimi liko wapi kwamba ni kumchukua mjomba kule kumleta nyumbani kwenye kile chumba kimoja na seble? Si ndio? Haya, mjomba yupo ndani, mimi nipo ndani na wewe upo ndani. Ni heshima hiyo?
Hizo ndoto za kunifanya mimi niwe mke wako hazipo tena, kwa sababu mimi ni mjamzito na mimba
Una mimba?
Makombo, mbona unalia? We kaka, umemfanya nini binti watu? We afande, kama umefanya hapa kitu kinyume na sheria, kituo chako tunakijua. Tunakuja huko huko.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Una mimba? Ah, we Makombo, hiyo mimba ni ya
ya kichwa ududu.
We kweli Makombo umeshindikana. Ndio ukatembea na ule mbaba. Haya, sasa unasema una pa kukaa. Yule kichwa dudu si ana kwao yule. Si ana mama yake yule na mdogo wake wanashinda kutoka pale kwao.
Sio kwamba kwao sijaenda, nimeenda lakini wamenikataa, na babangu pia amenifukuza nyumbani, hataki kabisa kuniona.
Sasa hapo utanikumbuka, hata uwe msichana vipi unatakiwa urudi kwenu usikilize wazazi. We Moa! We mbona mbabaifu? Si nimekuagiza chupi, mbona hujaniletea?
Ah, oh my God. Namesahau bwana. Halafu leo sijaingia kwenye mitikasi yangu. Niko zangu naelekea msibani.
Msibani? Msiba nani tena?
Kuna kijana hivi wanamuita nanili Ududu. Amefariki ndo naenda kuzika.
We Mwambu, njoo kwanza.
Sipana sijakuelewa, njoo kwanza uniambie vizuri, njoo.
Dada naye bwana ameanza kunichelewesha angune nalihana na tole wangu naje komishe chane ya neo.
Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Halafu madam nawe nimeshakwambia maswala ya kuona niita muha.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Uyachage. Mimi nishakwambia naitwa Masalu. Msukuma kabisa, nimetoka zangu kama au kwa sababu nafanya kazi hizi ambazo napenda sana kufanya waha za kukopesha kopesha, tayari nimejumlishwa.
Aya Ashura,
Muha. Hapana bwana, usio unanifanyia hivyo. Haya niambie sasa.
Wewe sijakusikia vizuri, sema nikafa.
Mimi mwenyewe nimepigiwa simu na rafiki yangu anamuita Mfinanga, anashona viatu pale sentani. Amenipigia ameniambiaje? Yule jamaa ambaye ananyoaga hivi, ananyoaga tuku hapa anabakiza tunywele tuwili tuwili, ana kichwa fulani hivi kama katuni la kuchora, amekufa. Na kwa taarifa nilizozipata sasa, na kumbe bwana alizamia, alienda South Africa huko, kaenda kufanya fanya masuala yake ya uhuni huni, amekutana na wahuni wenzake sasa ambao wamebobea kwenye hayo masuala, sio amemdungunywa bwana risasi, amekufa. Ehe, wanamuita kichwa ududu.
Kichwa amekufa.
Ngono huyo gete. Kwa hapa nipo naelekea zangu msibani.
Ah!
oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, wanamwita Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,